Kwa sababu mkutano huu kwa utambulisho niliousikia, mmealika kuanzia mabalozi, viongozi wa shina, wa matawi, wa kata. Hakika naamini msingi wa chama chetu upo humu ndani, ambao ni mabalozi wa nyumba kumi kumi, mabalozi wa mashina. Na kwa heshima hiyo, mabalozi mpo? Na wasalimu shikamoni mabalozi wote mlioko hapa. Narudia tena, mabalozi shikamoni. CCM oye! Mabalozi ndo kila kitu kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niliposikia mkutano huu utahusisha mabalozi, nilisema chama kipo imara, kwa sababu watu ambao tunaamini ndio msingi wa chama chetu, ndio nguvu zetu zilipo, mabalozi wapo na matawi wapo na kata wapo. Nilisema nitakuja. CCM oye! CCM oye! Kinondoni oye! Kwa hiyo nimefurahi sana, na nilipofika kwa kweli nimewaona watu wa Kinondoni nikafurahi sana, nikakumbuka mbali. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko hapa kwa ajili ya kuelekea katika uchaguzi, na kama nilivyosema, naongea kama mwenezi, lakini pia naongea kama mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam. Tunaelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Lengo la chama cha siasa ni kushika dola, na dola unaanza kuikamata kwa kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa, na baadaye mwakani unashinda uchaguzi mkuu, unasema umeshika dola. Kwa hiyo uchaguzi huu ni muhimu, lakini pia kila inapokaribia wakati wa uchaguzi, vyama vya siasa vinafanya harakati za kutaka kukubalika. CCM kama chama kikongwe kinaamini kwamba uimara wake uko kwa wanachama wake, kwamba ni chama kinachoongoza kwa kuwa na idadi kubwa ya wanachama Tanzania kuliko chama chochote cha siasa. Wenzetu wa vyama vingine hawana sera, na inapofika wakati wa uchaguzi harakati zinaanza ya kubuni mambo mbalimbali kutaka kukubalika. Wako tayari kuona hata machafuko yapo yawepo, ili mradi chama chao kipae juu kuelekea katika uchaguzi. Na hivi sasa nyie ni mashahidi, wiki hii tumeshuhudia vituko havijawahi kutokea Tanzania. Niseme nisiseme? Nyie mliona juzi akina mama BAWACHA wakichoma vitenge. Hivi vitenge vinawasaidia nini? Wamechoma vitenge. Inasikitisha, inashangaza, lakini Watanzania wameshuhudia na kuona uchanga wa chama cha Chadema. Ni kitendo cha kishamba. Kwa kuwa naongelea hapa mjini, yani mtu mwingine wote anasema ni ushamba. Yani haiwezekani chama kikubwa chenye wabunge japo wanawakataa, lakini kinakwenda eti kuonyesha Watanzania mnachoma kanga. Ni utoto, ni udogo na kukosa ukomavu katika uongozi wa chama cha Chadema. Hiyo ndio lugha rahisi. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Rais Samia ndio muasisi wa 4R.
Ustahimilivu, maridhiano, kuvumiliana. Ameonyesha kwa vitendo. Ndio yeye aliyeruhusu maandamano yafanyike hayo waliofanya nchi nzima. Ndio aliyeruhusu wafanye mikutano ya hadhara nchi nzima. Ndio watu yeye aliyeruhusu wakakutana. Lakini yale ndio matunda yake, kwamba zile ndio fadhila. Mtu aliyewaruhusu mfanye mikutano, aliyewaruhusu mkaandamana nchi nzima, mnaendelea na mikutano, uhuru wa kusema, lakini wanaishia kuchoma kanga. Mimi kule sijui nyie, kitendo kile nilikiona ni cha watu walioshindwa, wameshashindwa uchaguzi na wamemshindwa Samia kwa sababu ndio mgombea urais mwakani. Wanajua Samia kwa mambo aliyoyafanya hapa Tanzania atashinda uchaguzi. Kwa hiyo kuendelea kuchoma kanga, si nataka kumwambia Samia asonge mbele. Wana CCM na Watanzania wapenda amani na maendeleo wako na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wangapi hapo wanaunga mkono kwamba tuko sambamba na Dr. Samia Suluhu Hassan? Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Nisema hivi, nyie mmemwalika mwenyewe, mmepeana mialiko wenyewe, maridhiano mmeyakubali, na Samia kama rais na mwenyekiti amevunja rekodi ya marais na wenyeviti kuingia katika mkutano wa chama cha upinzani. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo hizi hasira ni za ajabu, zinaonyesha udogo wa chama hiki, kinaonyesha kwamba ni kichanga, hakipasi kuaminiwa. Kama hilo halitoshi, juzi kituko kingine ni yule mzee anaitwa Hashim Juma, anasema ni mwenyekiti wa baraza la wazee. Sasa muangalie kile chama, yule ndo mzee mwenye busara sasa, ambaye alisema anataka kueneza udini, anashawishi viongozi washughulikie, waongoze, wafanye maamuzi kwa udini, akaingiza udini. Juzi jana, baada ya kuona kwamba amepingwa mitandaoni na Watanzania hawajazoea, akasema kwa kauli yake eti naomba radhi kwa wale wachache wasionielewe. Mimi nataka niseme mzee Hashim, sio watu wachache ambao hawajakuelewa, Watanzania wote hawajakuelewa. Huwezi ukaeneza udini, ukabila, alafu nchi ikabaki salama. Huko ni kufilisika kisiasa. Lakini mimi nataka niseme, upandacho ndio unachopanda ndio unavuna. Mzee Hashim hajatamka kimakosa, ametamka yale maneno ni kauli za viongozi wakuu wa Chadema wenyewe. Wamekuwa wakipinga muungano, wamekuwa wakieneza udini, wamekuwa ni chama cha ukanda. Kwa hiyo mzee Hashim amesema yale ambao Mbowe aliwahi kuyatamka, Tundu Lissu aliwahi kuyatamka, na yeye anatekeleza kauli ya viongozi wake wakuu. Chadema walijaribu baada ya kuruhusiwa mikutano, wakaanza na maandamano. Maandamano hayakuwalipa, watu waliasusia na wakaona chama chao kimeenda chini sana. Walikuja na katiba mpya. Majibu na utayari wa CCM kuwa na katiba mpya yaliwachosha, na kwao ikaonekana ajenda imekufa.
Kwa hiyo sasa hivi wanataka kuokoteza kila jambo lolote ili tu kuamsha hisia za wafuasi wao, kukirudisha chama chao angalau kifike katika lengo wanalokusudia. Nimesikia kauli zenu nzuri, iwe jua iwe mvua tutashinda. Mko tayari? Msiniangushe kama Simba jana. Na Simba jana walijua iwe mvua iwe jua, kipindi cha pili jamaa akafunga magoli yote mawili. Tusijiamini sana, ndio message ninayotaka kuipeleka kwenu. Wana Simba oye! Wananchi! Sisi oye! Kwa hiyo tusijiamini sana, ushindi upo wazi. Kwa hiyo message yangu, tarehe 11 mwezi wa 10 tunaanza uandikishaji. Kila mmoja akajiandikishe. Wana CCM wote wenye kadi na wapenzi wa Chama cha Mapinduzi tuwashawishi tukajiandikishe kwenye daftari la wakazi. Upo upotoshaji. Baadhi ya watu wanasema utatumia kitambulisho kupiga kura uchaguzi huu. Hapana. Uchaguzi huu hata ungekuwa na kitambulisho, kama hujajiandikisha kwenye daftari la wakazi huwezi kupiga kura. Kwa hiyo mabalozi, shikamoo tena. Mabalozi, shikamoo tena. Shikamoo yangu hii naileta kwenu nikiamini swala hili la uandikishaji tarehe 11 mtawatembelea watu wetu wote wapenzi wa Chama cha Mapinduzi katika siku 7 wajiandikishe katika daftari la wakazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.